Kutoka 12 mstari wa 21 hadi ule wa 30 na ngapi? 36. Pastor, naomba unisomee pale. Naomba unisomee pale. Na watoto naomba mtulie. Leo naongea na familia. Naomba mtulie. Niongee na familia.
Kitabu cha Kutoka sura ya 12:21.
Ndio.
Biblia inasema,
Karibu.
hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli.
na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wanakondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkachinje Pasaka.
Akawaambia, nendeni mkajitolee wana kondoo Sawa.
Nanyi twaeni tawi la hisopo, mkalichove katika ile damu iliyo kaburini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango.
Sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli.
Ndio.
Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba, asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi.
Ndio. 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 Sawa. Sawa.
Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri.
Ndio.
Na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga ninyi.
Sawa. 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 Sawa.
Nanyi mtalitunza jambo hili, kwa kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele.
Sawa. Sawa. Sawa.
Itakuwa hapo mtakapofikiria hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakaposhika utumishi huu.
Sawa. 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 Sawa.
Kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, ni nini maana yake utumishi huu kwenu?
Ndio. Sawa. Sawa.
Ndipo mtawaambia, ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu.
Sawa. Sawa.
Hao watu wakainama vichwa na kusujudia.
Sawa.
28. Basi wana wa Israeli wakaenda na kufanya mambo haya vile vile kama Bwana alivyoamuru Musa na Haruni, ndivyo walivyofanya.
Sawa. Sawa.
Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa watu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Sawa. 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 Sawa.
30.
Sawa.
Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote.
Sawa. Sawa. Sawa.
Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana pakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu.
Sawa. Sawa.
Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na wana wa Israeli, enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema.
Sawa. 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 Sawa.
32.
Ndio.
Twaeni kondoo zenu, ng'ombe zenu, kama mlivyosema, enendeni zenu, kanibariki mimi pia.
Sawa. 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 Amen. Tuendelee 33.
33. Wamisri nao wakawahimiza watu kuwatoa katika nchi kwa haraka, maana walisema, tumekwisha kufa sote.
Sawa. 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 Sawa.
34.
Sawa.
Watu wakauchukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani.
Yeah. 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 Sawa.
Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa.
Ndio.
Wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi.
Sawa. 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 36.
Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka, nao wakawateka Wamisri nyara.
Amen. Na Mungu alibariki neno lake.
Amen.
Wakristo tuna kitu kinaitwa meza ya Bwana. Unakifahamu eh? Meza ya Bwana au communion au communion. Meza ya Bwana maana yake nini? Tunakumbuka mateso, kifo, kuzikwa na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na chanzo chake. Sasa kuna watu mnashiriki meza ya Bwana hapa lakini hamjui chanzo chake. Hapa ndipo chanzo cha meza ya Bwana. Hapa ndipo kwenye chanzo, yaani ukiambiwa origin ya Ya communion katika Biblia ni Hesabu 12. Ni pale wana wa Israeli wamekaa miaka 470 katika nchi ya Misri. Biblia inasema ya kwamba miaka 470 katika nchi ya Misri, Bwana akawatembelea ili awaokoe, awatoe kwenye mikono ya Farao, awapeleke katika nchi yao ya Kanaani. Kwa hiyo katika kuwaokoa, Biblia inasema ya kwamba Bwana alitumia mapigo 10. Tuko pamoja mpaka hapo? Bwana alitumia mapigo 10. Na hili ni pigo la 10, kwa sababu katika mapigo yote 9 inaonekana moyo wa Farao bado ulikuwa haujarespondi, haujapokea, haujaelewa. Kwa hiyo sasa hapa Mungu anampa Musa maelekezo ya namna gani atawakomboa sasa, kwa sababu hii wanatakiwa waondoke sasa. Anawapa sasa, anawaambia kwamba nataka kwenda kufanya tukio kubwa la kuua watoto wote ambao ni wazaliwa wa kwanza wa kiume. Kwa hiyo mnachotakiwa kufanya, nataka niandae picha itakayokuja kutimia katika Agano Jipya. Kwa hiyo akasema kila familia inatakiwa iandae mbuzi au kondoo mume wa kiume, kwa sababu hao walikuwa wanabeba taswira ya Kristo katika Agano Jipya. Tuko pamoja mpaka hapo? Kama vile Kristo alivyosulubiwa katika Agano Jipya na kutuokoa, ndivyo huyu kondoo au huyu mbuzi aliyesulubiwa kumwaga damu yake alivyosababisha wana wa Israeli na wenyewe kufanyaje? Kukombolewa kutoka utumwani. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo sasa wakaamua kila mmoja atafute au achinje kondoo mume, halafu damu ya ile kondoo, kwa sababu ishu sio kondoo, ishu ni nguvu ya damu. Kwa hiyo damu iwekwe katika engo za mlango, miimo ya mlango, ili kwamba iwe ishara, kwa sababu usiku wa leo nitapita kwa ajili ya kuangamiza watoto wote wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo ishu ya Mungu ni kuangamiza watoto wa Misri, lakini kama itatokea kuna nyumba ya Mwisraeli pia haina hiyo damu na kuna mzaliwa wa kwanza wa kiume, na yeye itafanyaje? Nitapiga. Kwa hiyo ili mpate kusalimika, nitakapofika sehemu nikaona damu, hata kama ni ya Wamisri, kama kuna Wamisri watashtuka na kupaka damu katika miimo ya mlango, katika nyumba hii hapatatokea msiba. Kwa hiyo hapa wamechinja na wamepaka ile damu, na damu ile ilipopakwa, Biblia inasema kwamba usiku wa saa 6 malaika wa mauti akaachiwa na kupita katika nyumba zote za Wamisri, ikiwemo na nyumba ya Farao. Biblia inasema kwamba wanaume wote waliozaliwa mwanzo, yaani mzaliwa wa kwanza kifungua mimba, Biblia inasema kwamba wote hawa wakafa, akiwemo na mtoto wa Farao. Kwa kitendo cha mtoto wa pekee wa Farao kufa kilipelekea maumivu makubwa sana kwa Farao. Kwa hiyo ikabidi amuite Musa na Haruni wayazungumze, lakini kwa sio kuyazungumza kufikia mwafaka. Sasa nilikuwa nikwambia wazee, kwa hili mmenishika panapouma. Kwa hiyo akawa release, wakaondoka ili waende wakamtumikie Mungu wao. Lakini kumbuka katika sura ya 3 imeandikwa ya kwamba Mungu anamwambia Musa, hamtaondoka mikono mitupu. Watawabariki, watawapa mali, watawapa fedha, watawapa mifugo na vitu. Kwa hiyo Musa, Farao anaambia kwamba na chochote mtakachotaka katika hii nchi bebeni. Kwa hiyo Mungu Akawabariki kwa baraka kubwa sana, wana wa Israeli wakaondoka na kwenda kumtumikia Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuangalie. Ni vitu gani ambavyo vilipelekea hao watoke Misri wakombolewe? Ukisoma, ukiangalia mstari wa 21 mpaka 23 pale kuna vitu pale. Nataka leo naongea taratibu sana, leo sitaki kulipuka kivile, nataka tu niwape tu vitu fulani vya kuwasaidia. Anasema hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli akawaambia, nendeni mkajitwalie wana wa kondoo kama jamaa zenu zilivyo, nanyi twaeni tawi la hisopo, mkalichove katika ile damu iliyo bakulini na kulikipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo ya Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu. Ndio maana Pasaka inaitwa kwa Kiingereza Passover. Maana yake anasema atapita, he will pass over. Maana yake atapita juu. Wengine wanaita Easter, lakini the best word tunaweza kusema ni pass over. Anasema atakapopita juu ya mharibu hata haribu ndani. Maana yake nini? Kuna kitu cha kujifunza hapa katika ukombozi wa mtu ambacho alikifanya hapa. Amesema kwamba ili mpate kukombolewa mnahitaji kutoa, na sio kutoa, mtoe kondoo mume, na sio kondoo mume tu, awe na afya, na sio awe na afya tu, awe mzima, hajavunjika hata mguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Asiye na ila. Kwa sababu kumbuka, hii ni type of Christ, anajaribu kutoa taswira ya Agano Jipya, Kristo atakavyokuwa. Anasema kwamba ili mtoke lazima kondoo atolewe, na sio kwamba atolewe tu na kuhani. Inatakiwa kila familia iangalie kitu cha msingi, kitu chenye thamani, kitu chenye nguvu ambacho ile familia itakapokitoa kitasababisha kitu kwenye ile familia. Kwa hiyo ukiangalia hapa unajifunza kitu kwamba unahitaji kujitoa au kutoa kitu cha muhimu au kitu cha thamani kwa ajili ya ukombozi wako au maendeleo yako au hatua nyingine zaidi unayotaka uifikie. Maana yake ni kwamba kila hatua ya mtu inahitaji kitu, inahitaji mtu ajitoe jambo. Sasa mimi sijui unataka kuwa wapi, lakini ili ufike pale kuna nguvu kazi inayohitajika uiachilie. Wakati mwingine inahitajika kitu, wakati mwingine hata kama ni maombi yanahitajika yenye nguvu, yenye thamani, yaliyo bora. Kumbuka haya ni kwa ajili ya wewe kutoka mahali ulipo. Lazima ufanye kitu. Kuna watu wanataka kupata maendeleo au kufanikiwa bila kuwekeza. Hakunaga maisha ya hivyo. You need to invest. Tena wakati mwingine tunatumia vitu vyenye nguvu, vitu vyenye thamani. Una invest. Kinachotesa walokole wengi huwa Wekeza fedha kwenye jambo na fedha inapotelea humo. Watu wengi huwa hawataki ku take risk. You will never make it in life. Never. Kuna wakati mwingine unahitaji kutokulala. Tunasema kwamba hakikisheni mnatoa kitu kitakachosababisha ninyi kutoka hapa Misri. So lazima ujiulize, niko hapa, nafanya hapa, naishi hivi, na haya ndio maisha yangu, na hiki ndio kiroho changu. Nini niwekeze, nini nifanye ili angalau na mimi nitoke. Maisha ya kiroho, maisha ya kimwili yanaendeshwa kwa ufahamu pia. Nini nifanye? You need to invest. Siku zote wanawaambia maisha huwa hayatafutwi, hata hela haitafutwi. Hela haitafutwi. Hela ukiitafuta utaitafuta mpaka utakufa. Hela huwa inategwa. Unaweka vitu, unawekeza, unawekeza, unawekeza hiki, unawekeza hiki, unawekeza kile, unawekeza hapa, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Vile vitu ndio vinaanza na vyenyewe kuleta return baada ya muda. Na ndio maana hata serikali inajua ma investors wakubwa kama Vodacom, kama Airtel wanapokuja huwa wanapewa kipindi cha nini? Cha majaribio. Wana invest mitaji mikubwa, hawalipi mapato, hawalipi nini. Ule mradi utakapoanza kuzalisha sasa, umefikia kwenye ile nani ambayo unaitaka, unaona sasa watu wa mapato wanaingia na kufanya tathmini. So you will never, huwezi kufika sehemu yoyote bila kuwekeza. Lazima ujitoe, lazima ujipe thamani. Mmenielewa wana wa Mungu? Lazima. Umetoa mahari, si ndio? Ili upate mke. Bila kutoa hiyo ulikuwa huna. Unaangalia. Lazima invest. Sasa watu wengi waliofeli kwenye maisha ni watu wanaogopa kutoa, ni watu wanaogopa kujiriski. Hey, mimi nikifanya hivi, hela yangu ikipotea hivi, ndio maisha yalivyo. Nilipokuwa nachonga hiyo stage imekula kama milioni 7. Nilifika sehemu duka langu likayumba sana. Kila akawa ananiambia, baba, mzigo hamna. Lakini niko na hamu na stage. Nikasema, wewe tupambane. Uza hivyo hivyo. As long as suruali zipo hizo ndio utakuwa ni mtaji. Watu wanaanza na suruali 10. Sisi bado ziko karibu 100 na kitu, kwa hiyo bado tuna mtaji. Tukachonga stage ambayo sawa haijakamilika, lakini angalau ni sawa. Lakini sasa hebu imagine unapoona stage imefungwa, imekodiwa, sio chini ya 700,000 na kitu per day, kwa siku. Ukiona umeibeba kwenye gari imefungwa pale, sio chini ya 700,000 kwa mtu. Nikiwa na kufahamu umeokoka na kitu. Siku hii ukifunga wiki, maana yake kama ni siku 7, kama umeokoka mara 5 ni milioni 3,500,000. Lakini Lakini ilichukua gharama hiyo, ni nje na vyombo. Vyombo vile nikikubebea vyote nikakuletea kama unavyovitaka mpaka drums, kwa siku lazima unipe milioni 1.500,000. Lakini inahitaji kujitoa. Si mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja na Mungu? Mliona CCM juzi ilileta dalili kule, kuna wanasema CCM ni tishio, ni hela ile. Kwa siku pale wanalipa sio chini ya milioni 80, yale majukwaa na vyombo milioni 1 mpaka zifike 80 ndio inasimama pale kwa siku. Sasa niambie, CCM imeenda kampeni lini na ni majukwaa mangapi yanatembea kwa siku? Tulikodi vyombo ambavyo mtu amewekeza zaidi ya milioni 500 kwa siku, tulikuwa tunalipa pale Tabora milioni 15. Vikilia tu kuanzia saa 9 mpaka saa 12 jioni inakwenda milioni 15. Lakini ilimchukua kujitoa yule aliyetaka aipate milioni 15. Muulizeni Mama Jimmy amepanda boda mara ngapi kwenda mjini, anapeleka hela, anagombana na wazazi tupate hela ya kuinvest ili tupate usajili. Na ameniambia tumepata usajili wa shule. Ina maana tunaweza kuanzisha hata shule ya msingi hapa. Si tumepata usajili mama, lakini imegharimu nini? Fedha. Sasa sio mambo ya kusema tu ilimchukua Mungu gharama kumtoa Yesu Kristo akaja akafa ili wewe na mimi tukae leo hapa tuzungumze. Mungu akamtoa Yesu, jamaa akampiga mpaka wakaua, damu ikamwagika, ili apatikane mtu anaitwa mtoto wa Mungu. Ukitaka kufika level, usijifanye kichwa ngumu. Wala waambiaka kwenye ndoa lazima ujitoe. Kitaka na achana hii mitandao kudanganya kwamba nikutana mbili kwa kutana mbili nitaachana kimjini mjini. Hao ni wapuuzi kama wapuuzi wengine. Ndoa kila mtu ana kichwa chake. Nilivyo mimi sivyo alivyo Simon wala sivyo. Na ndio maana siwezi kwenda kuuliza maisha kwamba unaishi na mke wako, maana sampuli ya Simon tofauti. Huyu hana baba, sio ameishi mwenyewe tu kijiweni huko, amekuwa kwa anajua mwenyewe. Mimi nimeishi na mzee Kanunu, huyu hapa kafiwa na babake. Kwa hiyo maisha yake, wayarini yake kichwani ziko tofauti. Kwa hiyo unataka kuishi na mtu kulingana na wayarini yake, na hiyo inahitajika hekima. Sasa watu mnataka anavyoishi fulani ndivyoishi na fulani. No, lazima ujitoe. Kaenda kina mama pasi hawa hapo waambie nyewe mabinti, ni huwa tunajitoa. Ukiona unakaa na mwanaume kichwa chake kimekaa pale, chaka lazima ushuke, una lazima ukae kama mkakati wa kukaa katika amani. Lazima ukae kwa kujiheshimu, kwa kujitoa, sio mateso ndio amani yako. Kwa hiyo palipo na hatua kuna investment imefanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawaambia mnataka kukombolewa, tunafanya hivi, hakikisheni mnatoa jambo, toeni mwana mbuzi, toeni mwana kondoo, ndio ukombozi utaanzia. Ndio ukombozi utaanzia. Lazima ujitoe, maisha ni kujitoa. Sasa lazima ujiulize kwamba mimi nataka kuwa wapi na what do I need to give up? Lazima nini nitoe? Nini? Kila matao wamekesha juzi hapo, nimewaacha pale wanakesha, wanahangaika na baridi lile, wanajitoa ili vitu fulani viende. Wapendwa, hakunaga kitu rahisi. Hata Mungu ilimgharimu, Mungu ilimgharimu. Amen. Tuko pamoja wana wa Mungu. Ninamaliza saa 7 kamili.
Nimemaliza dakika 7. Jambo la pili anasema ule mstari wa 24 hadi 28 ukiusoma utapata idea hii. Kila kitu kilichokusababisha kufika mahali ulipojaribu kukikumbuka sana na kukipa heshima, maana hicho ndicho chanzo cha wewe kuwa hapo ulipo. Anasema katika mstari wa 24 hadi 28 kwamba nanyi mtalitunza jambo hili. Lipi? Hilo jambo la kutoa wanakondoo, hilo jambo la kuchinja au wanakondoo, hilo jambo la kusababisha nini? Ni kitu gani kiwafanya mtoke? Tulichinja mwanambuzi, tulichinja mwanakondoo, ndo akatutoa. Anasema jambo hilo mlitunze na liwe kumbukumbu. Na ndio maana huwa tunafanya meza ya Bwana, tunakumbuka jinsi Bwana alivyotukomboa na chanzo chake ni hapo. Kitu chochote kilichokusaidia katika maisha yako usikisahau, ili hata watoto wenu na vitukuu vyenu na vilembe vyenu vitakapowauliza juu ya mafanikio yenu, waambie, unauona huu mti tulikata matawi, tukachoma mkaa, tukauza, tukapata milioni 3, tukaanzisha hili duka, ndio limezaa hivi. Kila mtu auheshimu ule mti. Ndio maana kuna museum katika nchi, kuna sehemu za makumbusho zinazorejesha historia ili watu wajue kwamba hatukutoka sehemu rahisi. Tunapokumbuka kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, hatukumbuki kama kitu cha furaha. Sio kwamba alisulubiwa kwa makosa yetu, akapigwa kwa makosa yetu, akaharibiwa kwa makosa yetu, lakini kwa kupigwa kwake sisi tunafanyaje? Tumepona. Tunapokumbuka jinsi Isaya anavyomueleza Yesu, hata uso wake haukufahamika, sijui kuwaje. Ndio tunasema kwamba kumbe wokovu sio jambo jepesi, ni lazima tulichukulie userious. Ndio maana unapokuweko mahali hapa lazima uangalie nini napaswa kufanya hemani mwa Bwana. Ubishi hautakusaidia. Na kwa sababu unataka kujua kwamba hautakusaidia, angalia mpaka sasa umekusaidia nini. Kama hakuna help yoyote, achana nao, rudi kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Kwa unapowekeza, heshimu sana investment unaifanya. Heshimu sana. Mimi naiheshimu sana kazi ya Mungu kwa sababu ndio imenifikisha hapa nilipo. Kila nilicho nacho ni kwa sababu ya Bwana. Ndio maana mimi kuja swala la kazi ya Mungu, I don't sleep, mimi siwezi kulala. Pamoja na yote, lakini bado nasema kazi ya Mungu itasonga mbele. Siwezi kuiacha kazi ya mpaka uhai wangu wa mwisho. Na watoto wangu wanajua, fanyeni yote, lakini tuko hapa kwa sababu ya nani? Sasa kuna watu tunahisi kwamba labda ni akili sana. No, remember uliwekeza nini? Remember uliachia nini? Linda sana hicho kuliko vyote ulindavyo. Usipoteze historia ya mafanikio yako. Usipoteze. Pamoja na kwamba sawa, Bwana anakupatia, lazima una akili ya kuvimanage, kuvizalisha, kufanya nini, kufanya nini, lazima, lakini chanzo chake ni nini? Anasema hilo likapate kuwa kumbukumbu kwenu, hata watoto wenu wakiwauliza mfahamu. Hata mkeo akija mle ndani lazima ajue kuna vitu ni historia mle. Kuna wana unao ni investment hizi. Watakuja pale, shemeji pika, hata wataka lazima umueleweshe. Ile mahali ya kwanza ni huyo mama alitoa. Tuko pamoja? Halo, tuko pamoja na Mungu, si unanielewa? Kwa lazima sio kwamba fanye hivyo vitu, tunapokumbuka ndio tunaifahamu thamani ya hapa tulipo ikoje. Sasa kuna watu wana tendency ya kusahau vinavyopita, mnasahau vilivyopita, mnasahau. Nakumbuka baba yangu mimi ni mlemavu, mnamfahamu, wa mguu, na ni askofu vile vile, lakini kabla hajafika kwenye askofu alianza uchungaji kama mimi hivi. Pamoja na mguu wake alikuwa anafuata mkaa Mengine akafanya mimi somesheni tu watoto wao. Kwa mzee hakufanya mambo mengine, yule mzungu akawa anatulipia 70,000 ili tusome tu. Na ndio madini mnayoyapata leo. Kwa hiyo ninapoangalia ninavyoruka na ndege na tunasema kwamba isingekuwa baba, angesema tu baba kwamba nipeni mimi jikate niondoke, yamkini isingekuwepo hapa. Lakini kuna watu mnajifanya kwa sababu mko hapa, hamkumbuki wazazi, hamkumbuki nini, mnaona tu mnao kupita, hamtoboi. Kumbukeni, hata kama unasali unapiga mpaka kichwa kinaota mapema, kumbuka wazazi. Alafu wazazi wahitaji kama mrushia hata 10,000 shilingi ngapi? Mnahonga shilingi ngapi? Mnaharibu shilingi ngapi? Mawigi yao mnatumia shilingi ngapi? Hayo maviatu yenu hayo manini mnatumia. Kwani mzee ukimtumia hata 50,000 kwa mwezi kuna hasara gani? Kuna hasara gani? Mimi naona hata mama ukimtumia tu 20,000, anaanza kukupa na siri ambazo hazipo. 20,000 tu, lakini ukiangalia nimeenda Mwera, nimetumia kitimoto 4,500 kanusu, nimeagiza kabani kangu kabaridi pale, nimetulia, nimekunywa. Ukija kupika 15,000, piga kwa mwezi, na unajua mimi ninavyopenda kula. Lakini unamtumia mzazi 20,000, anakushukuru mpaka anakuombea kwa Bwana. Lakini kwa mimi niko na Bwana, niko na Bwana. Wazazi wangu wana roho ya uchawi. Wewe unakuta mtu akisema wazazi wangu wana roho ya uchawi, unajua mimi na mama yangu alikuwa amejiconnect. Mtu anatembea na roho kwamba mama yake mzazi anamloga. Yaani kuna watu wapumbavu sana katika dunia hii. Amedanganya sio na manabii sio wa wapi. Una roho ya mama yako, naona kama nakufuatia mama yako ana mama yake ni nabii, anaunda. Tena anaunda uhasama na mama yake, anaunda uhasama na baba yake. Kumbe hivi kweli mama yako anaweza akakuloga? Mama yako aliyekubebea miezi 9 tumboni. Lakini kuna watu wamejazwa maneno haya. Ukikuta mama naye sasa na mambo mengi ni Mswahili, ukimconnect na kubalika, unasema mama anaruka. Kumbukeni nini kimewafikisha. Hata kama maisha yako ni magumu, kumbuka ulikotoka katika jina la Yesu. Hata kama mambo hayaendi, unapobahatisha Bwana kukubariki, mshaka ka 5,000 utasikia baraka. Nataka nikwambie hata ibada yako itakuwa ya maana mno katika jina la Yesu. Kuna watu mnaolewa hapa, mnakuja anza kuwafokea waume zenu wasitunze wazazi wao, au wewe mwanamume unaweza kumfokea mke wako asiwafariji wa kwao. Ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa sana. Huwezi kujua. Biblia inasema kwamba watoto wenu watakapowauliza, wajukuu zenu watakapowauliza, wakumbusheni jambo hili kwamba baraka za ukombozi tulizonazo chanzo chake ni yule mwana-kondoo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia jambo la tatu pale mstari wa 23, 27, 29. Anasema hivi, kwa kuwa Bwana atapita ili awapige. Umeona hilo neno pale? Anasema mstari wa 27. Anasema pale, ndipo Bwana, ndipo mtawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana kwa kuwa alipita juu. Unaona hayo maneno? 29 anasema hata ikawa siku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama, wote walipigwa siku hii. Maana yake nini? Hakuna kitu chenye nguvu kwenye maisha ya Mkristo kama kazi ya Kristo msalabani. Kumbuka hii adhabu nilisema wiki iliyopita, ni Mungu alikuwa ameruhusu kuwa juu ya watoto wake. Ghadhabu ya Mungu